Nauliza mimi nataka naweza kuwa nataka kutengenezea maji, kumbe watoto wako hawasomi, na Makara basi itakuja. Nauliza nyanga yeah. Na nataka kuhakikishia nikichukua hii nafasi mkimlipisha 27 mwezi huu ati watakuja kunyoa mheshimiwa Kamishna panga. Mlema mwandano sio kuosha ipaka panga. Mtu ana threaten wengine ati msipopea mimi kura mpa. Nimekileta 10 kilomita ya barabara, mimi naleta namna gani? Na niangalie wewe mzazi ukishirikiana na mimi kama kiongozi, nataka kuhakikisha ndi hata nyumba za utongo, nyumba za matope, pipe inaweza ingia. Wanataka kuambia hivi, hii kazi naomba ya mbunge.
Sasa hawa wajanja ambao wamekuja, hawa wajamba, ati sijui mwingine alikuwa interior, mwingine alikuwa wapi, walikuwa wapi, wanazurura hapa Malava. Sisi tunataka tuambie wakina Matiang'i na wengine, wewe wakati ulikuwa mkubwa wa interior, bado kuna maswali tunangoja. Mili 500 zilipatikana huko kwa Yala, wewe ukiwa waziri wa interior. Wakenya bado wanangoja maswali hayo yajibiwe vizuri. Tueleze kabisa nini ilifanyika. Jambo la pili, ndugu yetu anatoka kule Trans Nzoia, anakuja hapa anasema maneno, anasema. Mimi nataka niwaambie, anafikiri sisi si wanasiasa? Anafikiri Oparanya si mwanasiasa? Anafikiri mimi si mwanasiasa? Nabii si mwanasiasa? Mimi nataka nimwambie, ukiwa kwa nyumba ambayo ina vioo, madirisha ya vioo, usirushe mawe. Usirushe mawe, kwa sababu pia wewe unaishi kwa nyumba ya vioo. Tukifika 2027, sisi tuna vijana tayari watasimama governor Trans Nzoia. Mimi nakwambia, natembea, utatembea tu Trans Nzoia. Tutakupangia, kwa sababu pia sisi ni wanasiasa. Usifikiri ati unazunguka hapa. We shall have candidates. Watakuzungusha na watakung'oa. We are politicians. Mtu asifikiri kwa sababu Musalia anaongea kidiplomasia ati hajui siasa. My friend, nimeshinda, nimepoteza, nimeamuka, ninatembea. We have seen both victory and defeat. And we know how to wake up. And we know how to fight for the rights of our people. Sisi tunataka tuambie hawa jamaa wawache kutuchezea. Ushindi utapatikana kupitia kwa Ndakwa. Na mapema tujipange.
Mnataka kazi? Tukifika hapa Namakara tujenge ama tulete mdomo mdomo tu? Mnataka tujenge? Ndio Ndakwa akifika aendeleshe development ama alete fitina? Nyinyi mnamwambia Ndakwa afanye kazi kwa hii shule. Watu ya Namakara mnafurahia shule ijengwe kabisa. Viongozi wakija wafanye neno, si fitina, si ndio? Nyinyi wale watu wengine walikuja hapo town jana wameleta tu fitina. Walileta maendeleo? Mlisikia walijenga hata toilet? Ati mtu naitwa Fred Matiang'i sijui nini sijui na ule Kalonzo potea potea ile ya katikati. Wamekuja Malava hakuna maendeleo. Sisi tumekuja Namakara tumejenga shule. Nyinyi mnafurahi namna hiyo? Mnamwambia huyu bwana alete stima hapa, alete kwa shule. Hii barabara mbaya itengenezwe ama isitengenezwe? Watu ya Namakara twende mbele ama twende nyuma? Nione kwa mkono mpaka kule nyuma. Yes, tunataka wazazi wenye maendeleo wachakue viongozi wenye maendeleo. Ndio fitina tupunguze.
Sisi tunataka kura ya amani. Na kura ni haki yako kupiga mtu ambaye wewe unapenda, si ndivyo? Hatutaki kura kulumbana. Hata hao hatutaki watu Wawataka kwa sababu ni watu wa opposition. Tunataka hao watafute kura yao na sisi tutafute kura yetu, na nyinyi ndio watakuwa waamuzi. Tukuyamana huyo. Ukiwa hapa wewe kama mwananchi hapa kutoka Kakamega, kutoka hapa Malava, na unatumiwa vibaya kupigana na wengine, kupiga wengine, ukome. Kwa sababu ujue hata kura ikiisha tutaendelea kuisha pamoja kama watu wa Malava.
Na sasa saa hii kura ya by election tayari tuko na marking scheme, si namna hiyo? Hatubahatishi, tunajua pale serikali iko, si namna hiyo? Sasa serikali iko pande hii na pande hii iko msituni. Nyinyi mnataka mpigie mtu kura ule ataenda kwa msituni ama ataenda kwa serikali? Huyo mtu mnataka mpigie mtu atakula mshahara na bibi yake, ama unataka upigie mtu ambaye atakuletea maendeleo? Huyo mtu mwingine ukimpigia kura ataenda kwa Eugene Wamalwa aletee lami hapa kweli? Ataenda kwa Natembeya aletee stima? Unda kwa si ataenda kwa rais, akae kwa meza na rais, na rais amletee barabara, amletee stima, amletee maji, amjengee shule magorofa. Sasa mkitaka maendeleo kura ni kwa nani?
Mtatupa mbunge wa serikali? Mtatupa nani? Mtatupa nani?
Mwisho.